Naitwa Dr. Sawanda natoka Sawanda Sanitarium Clinic. Hiki ni kituo cha sayansi cha tiba asilia ambacho tunatibu magonjwa kwa njia ya mimea, matunda, mboga mboga na matunda. Na niwakaribishe tu watazamaji wetu katika dondoo hizi za afya, na leo tunakwenda kujadili au kuzungumzia tatizo la fungus. Basi kama alivyotangulia kueleza hapo awali kwamba tunakwenda kuangalia tatizo la fangasi, basi bila kupoteza muda sasa tuangalie kwanza fangasi ni nini, fangasi inasababishwa na nini, halafu baadaye hata tiba yake ikoje. Basi watazamaji mnaoendelea kututazama, kama nilivyotangulia kudokeza hapo awali ni kwamba tunakwenda kuangalia tatizo la fangasi. Kwa bila kupoteza muda sasa tuangalie fangasi ni nini, sababu zake pamoja na tiba pia. Kwa kawaida ugonjwa huu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria ambaye kwa kitaalamu tunaoita ni Candida albicans. Na mara nyingi ni kati ya miongoni mwa yale magonjwa ambayo ni ya kuambukiza. Na mara nyingi ni miongoni mwa magonjwa ambayo pia yanasababishwa na tunasema ni through sexual intercourse, yani kwa tendo la kujamiana. Lakini kwa akina mama tatizo hili limekuwa kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine akina mama anaweza akaambukizwa tatizo hili la ugonjwa huu wa fangasi kupitia hizi tunaita nini, public toilets, yani vyoo vinavyotumiwa na watu wengi. Kwa mara nyingi tofauti na tendo la kujamiana, pia mwanamke au akina mama au wasichana wanaweza wakapata tatizo hili la ugonjwa huu wa fangasi kupitia njia hiyo ambayo nimeitaja. Lakini sababu nyingine ambayo hupelekea mwanamke kupata ugonjwa huu wa fangasi ni pamoja na kunenepa. Kwa kawaida mwanamke akinenepa sana, zile nguo za ndani anapozivaa huwa zinaweza zikasababisha mchubuko ambao husababisha pia maambukizi hawa bakteria tunaoita Candida albicans kuzaliana kwa wingi na kutengeneza tatizo hilo la fangasi pia. Matumizi ya dawa za antibiotics kwa muda mrefu. Ninapozungumzia antibiotics ni dawa zote zinazotumika kutibu hawa antivirus na bakteria hawa. Na ukichunguza dawa hizi mara nyingi zinatumiwa ovyo bila pengine ushauri wa daktari au vipimo. Kwa mtu anaweza akahisi labda anawashwa au aina fulani ya yani kwa discomfort maeneo yake ya mfumo wa uzazi na nini, basi akaamua kwenda kununua ovyo hizi dawa. Kwa hiyo nipendekeze tu jamii isitumie ovyo dawa hizi bila ushauri wa daktari pengine au vipimo. Kwa sababu wakati mwingine dawa hizi za antibiotics unapozitumia kwa wingi bila ushauri wa daktari, mara nyingi zimekuwa zikiua bakteria wote wanaolinda, tunasema ni bakteria wanaolinda mifumo ya uzazi, na hasa kwa wakina mama. Kwa sababu kumbuka kwamba kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke kwa mfano, kuna aina mbili za bakteria. Kuna bakteria tunaita anaerobic bacteria, hao ni bakteria wasiotegemea oxygen. Lakini pia wakati huo kuna bakteria tunaoita tunaita ni normal flora bacteria. Sababu bakteria hao normal flora bacteria ni wale bakteria ambao ni rafiki wa binadamu. Sasa inapotokea sasa hawa wadudu wanakuwa ni wengi sana katika mfumo wake wa uzazi, badala ya kulinda mwili, hapa ndipo hugeuka na kuwa chachu ya ugonjwa huu. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo pia inaweza ikasababisha tatizo hili la fangasi na hasa sehemu za siri na kadhalika. Lakini pia matumizi ya nguo za ndani ambazo zimetumiwa. Ikumbuke kwamba kuna watu wengine wanavalia na nguo, na hasa nguo za ndani au nguo ambazo zimetumika, kwa mfano mitumba. Hii pia inaweza ikawa ni sababu nyingine inayoweza kupelekea tatizo hili la ugonjwa wa fangasi na hasa kwa akina mama. Lakini pia ukiachilia mbali tatizo hili la ugonjwa wa fangasi ambalo limekuwa likishambulia sana akina mama, kuna magonjwa mengine yenye dalili zinazofanana sana na ugonjwa huu wa fangasi. Kwa mfano kuna tatizo la tunaita ni vaginosis. Vaginosis ni tatizo la baadhi ya kina mama, wanawake au wasichana kutokwa na majimaji meupe sehemu zao za uzazi. Tatizo hili kwa kweli limeshika kasi sana kwa sasa hivi. Na ukiangalia hata wagonjwa wengi tunaokutana nao kwenye vituo vyetu wana tatizo hili. Na ukumbuke tu kwamba kwa mfano haya magonjwa kama nilivyosema, magonjwa haya ya fungus na nini ni magonjwa yenye dalili za kufanana. Kwa hiyo wakati mwingine hii vaginosis, maana yake tunapozungumzia vaginosis ukaja hiyo fungus, kwa ujumla wake sasa ndio tunaita PID au magonjwa ya kuambukiza kwenye mifumo ya uzazi wa wanawake, yani pelvic inflammatory disease. Sasa unajumlisha hii vaginosis kwamba vaginosis kwa kawaida kabisa mwanamke anapokuwa anatokwa na uchafu huu sehemu zake za siri, Na uchafu huu ukawa unaambatana na harufu kidogo, na ukawa unafanana sana na maziwa ya mgando au majimaji ya mchele, lakini pia ukawa unatoa mwasho sehemu za siri, hili si tatizo la kawaida. Ndilo tatizo tunaloita kwa kitaalamu ni vaginosis. Lakini wakati huo ikumbuke kwamba majimaji yanayotoka sehemu za siri, yani vaginal fluids, yanaweza kawa na rangi nyeupe au kama ya njano kidogo. Hii ni hali ya kawaida, na mara nyingi majimaji haya husafisha mfumo wa uzazi. Kwa mfano yale mabaki ya wakati wa hedhi yanatolewa na majimaji haya, lakini pia kuzuia mfumo wake wa uzazi usishambuliwe na wadudu wengine. Hii ni hali ya kawaida, na mara nyingi yanazalishwa kwenye tezi la Bartholin ambazo ziko kwenye mlango wa kizazi, yani cervix. Na kwa kawaida sasa haya hayana harufu na hayawashi, na kama nilivyosema yanakuwa na rangi aidha ya njano kidogo au nyeupe. Kwa hiyo haya ni ya kawaida. Lakini haya mengine ninayosema ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha sana mwasho sehemu za siri. Kwa hiyo ukiachilia mbali tatizo la fungus kama nilivyotangulia kusema hapo awali, hili pia ni tatizo ambalo limekuwa likileta dalili hizo kubwa. Lakini dalili zote kubwa kwamba fungus pamoja na tatizo la vaginosis, dalili kubwa ya kwamba mwanamke, mama, msichana au mtu hata kijana wa kiume tu, kwa mfano tatizo la fungus, akiona kwamba linaashiria uwepo tatizo la fungus ni mwasho. Hiyo ndio dalili kubwa kwamba ni mwasho, na hasa sehemu za siri, kwamba anaweza akapata mwasho mkali sana. Lakini kumbuka kwamba tunazungumzia fungus ambayo imegawanyika kwenye makundi mengi sana. Fungus, kuna zaidi ya wadudu 300 wa fungus, lakini ni aina kama 3 au 4 tu ambazo zimekuwa zikionekana mara kwa mara. Kwa fungus kwa upana wake, fungus na upana wake sana. Kwa mfano tuna fungus ya ngozi ambayo tunaita ni dermatomycosis, nayo ni fungus. Kuna fungus ya miguuni tunaita nyayo, sio unguni, pityriasis. Hii nayo pia ni aina nyingine ya fangasi. Kwa hiyo fangasi, yani hawa wadudu wa fangasi ni wengi, lakini ni aina chache tu ambazo zimekuwa zikionekana kwa baadhi au kwa watu walio wengi sana. Kwa hiyo dalili kubwa, labda tuende kwenye dalili, alafu tukimaliza dalili tuje kwenye madhara ya fangasi sasa. Dalili kubwa ya fangasi kama nilivyosema ni mwasho, kwamba mtu akiwa anapata mwasho mkali, na wakati mwingine huwa anafurahia. Yaani unajua wakati mwingine mtazamaji unaendelea kututazama, unaweza kumkuta mtu hata amejisahau, labda amekaa hata kwenye chombo cha usafiri, halafu kumkuta pengine amepitisha mkono, anajikuna bila yeye hata kujitambua. Kwa hiyo ndio dalili kubwa ya tatizo hili la fangasi. Umeona? Lakini pia wakati mwingine ni tatizo ambalo linamfanya mwanamke, dada, msichana kuwa discomfort kwenye maeneo yote yake ya mfumo wa uzazi. Na wako akina mama wengine hata akina wasichana wanawake. Yaani unajua tumekuwa tukumbana na watu wengine huko ofisini. Unakutana na binti mama anakwambia, tabibu, naomba unisaidie tu, tatizo hili limenifanya hata nishindwe kukutana na mwenzangu. Ninakutana na mwenzangu harufu inatoka. Ninakutana na mwenzangu mpaka najiona kama niko tofauti. Kwa sababu nimesema ukiachilia hiyo kuwashwa pia yanatoka maji maji hayo yenye harufu. Sasa ni kitu ambacho kwa upande wa wanaume pia yani kwanza yeye mwenyewe anakuwa discomfortable, anaogopa kwamba sasa unaona kwamba wakati mwingine mama msichana anaogopa hata kukutana na aidha ni mchumba wake au ni mtu wake wa karibu kwa sababu ya tatizo hili la fangasi tu. Sasa wakati mwingine ukiachilia fangasi, sasa kuna kitu kingine tunachokiita ni trichomoniasis. Trichomoniasis hii nayo husababishwa na protozoa tunaoita Trichomonas vaginalis, ambao wanapenda sana sehemu zenye alkaline kwa wingi. Na ukiangalia mfumo wa uzazi ulivyokaa wa mwanamke ni alkaline in nature. Yani unakuwa na chemical in nature. Tunaposema alkaline maana yake ni chemical au sumu kwa vingine. Na mara nyingi sasa hili tiba yake inapaswa kuwa kwa wanandoa wote au kwa wahusika wote, kwamba kama na mtu wake wa karibu basi lazima watibiwe wote, kwa sababu mara nyingi ugonjwa huu husababishwa sana na tendo la kujamiana, through sexual intercourse, trichomoniasis. Lakini pia wakati mwingine dalili zinaweza zikatofautiana, na mama mwenye tatizo hili kwanza kabisa anaweza akaona ute wa kijani au wa njano unaotoka sehemu zake za siri, ambao mara nyingi pia huambatana na mwasho mkali. Hii ni dalili nyingine ya tatizo hilo. Lakini pia tuna kitu tunachokiita ni bacterial vaginosis. Tunapozungumzia bacterial vaginosis, hii ndio inayohusika sana na kuvimba au kuwa na shida sehemu za uzazi.
Mara mbili zaidi ya wale bakteria wa Candida albicans au candidiasis wale. Maana ni kwamba hii inasababisha kuvimba, kupata mchubuko sehemu za siri na kadhalika. Na hii ni kwa sababu bakteria wasiotegemea oxygen, yani wale anaerobic bacteria, mara nyingi huchukua nafasi ya wale normal flora bacteria na kusababisha mfumo wake wa uzazi kutokuwa na kinga ya kutosha kabisa na kushambuliwa na hawa bakteria. Na dalili kubwa ni kama hiyo niliyosema, ni mwasho na kutoka uchafu sehemu za siri, na hasa wakati wa tendo la ndoa pia, kwamba pengine anapokuwa faraga au wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi mama anaona huo uchafu unatoka kwa wingi ukiambatana na mwasho. Hizo ni dalili kubwa. Sasa baada ya hapo, labda pengine tukaangalie madhara ya fungus. Yako madhara mengi sana kiafya kwa fangasi. Na ukiangalia moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikisababisha ugumba kwa akina mama ni fangasi. Kwa sababu hawa fangasi hushambulia sana mirija ya uzazi. Na baada ya mirija hii kushambuliwa, maana yake ni kwamba moja kwa moja inaweza ikakata mawasiliano na kusababisha tatizo la ugumba kwa akina mama na hata kwa akina baba pia. Lakini pia kwa akina baba linasababisha pia upungufu mkubwa wa nguvu za kiume. Upungufu mkubwa wa nguvu za kiume kwa sababu mara nyingi hushambulia mirija hiyo kama nilivyosema, na zinaweza ikashuka mpaka kwenye korodani na kuleta shida kwenye testosterone. Testosterone ile tunapozungumzia testosterone ni kemikali au ni kichocheo kinachozalishwa kwenye korodani. Na moja kati ya kazi kubwa kabisa ya testosterone ni pamoja na kwanza kabisa kuzalisha mbegu za kiume, kuzalisha ile hali ya wanaume, yani kwamba sauti, kuanzia sauti kwamba mwanaume anakuwa na sauti nzito inazalishwa kwenye testosterone. Mwanaume anakuwa na ndevu inazalishwa kwenye testosterone. Mwanaume anakuwa na mfumo wake au maumbile yake ya uzazi yaliyokamilika. Na tumekuwa tupata kesi nyingi sana kuhusiana na maumbile ya uzazi. Wapo watu wengi sana wamekuwa wakitembelea ofisini kwetu wanasema, "Dokta, maumbile yangu ya uzazi ni madogo" na vitu vya namna hiyo. Sasa hii yote inasababishwa na kushambuliwa kwa testosterone na hawa bakteria wa fungus. Wakishashambulia tu, maana yake ni kwamba production yake inakuwa chini na kusababisha shida hiyo pia. Lakini pia tumekumbana na wanaume wenye matiti. Unakuta mwanaume ameota matiti kama mwanamke. Hii nayo ni tatizo la upungufu wa testosterone, kwamba sasa hakuna mawasiliano kati ya testosterone na maumbile yake ya uzazi. Na hii ni kwa sababu ya kukatwa yale mawasiliano na bakteria hawa wa fungus pia. Lakini pia wakati mwingine sauti. Unakutana na mwanaume pengine ana miaka 30 mpaka 40, lakini sauti yake ni nyembamba kama ya kike. Ni upungufu wa kichocheo hiki cha testosterone. Kwa hiyo unaona kwa namna gani kwamba fungus walivyo na madhara makubwa sana kwa binadamu. Kwa hiyo unakuta mwanaume huyu atahangaika sana kutiba huku na kule, lakini unakuta kwamba ni tatizo ambalo limeanzia kwenye fungus. Likaja moja kwa moja, likashambulia hizo testosterone, likakata mawasiliano kati ya testosterone na maumbile yake ya uzazi na kuleta shida hiyo pia. Sasa kama nilivyosema kwa upande wa wanawake ni kwamba linashambulia ile mirija ya uzazi na kumfanya mwanamke kuwa mgumba. Lakini pia mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa, mwanamke kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, mwanamke kupata haja ndogo mara kwa mara, lakini mkojo ule unakuwa unakitoka kidogo kidogo, mkojo unakuwa unatoka kidogo kidogo sana. Hii nayo yote ni dalili ya tatizo hili la fungus. Lakini pia hata wakati wa haja ndogo mwanamke anaweza akahisi kama kuwaka moto au kama anaungua. Unaona sasa, mtazamaji unaendelea kusikiliza, dalili hizi zinavyofanana fanana. Kwa mfano ukiangalia UTI, mtu mwenye UTI pia anaweza akawa na shida hii ya kupata haja ndogo mara kwa mara. Mtu mwenye fungus pia naye anaweza akawa anapata shida hiyo. Kwa hiyo haya ni matatizo yenye dalili zinazoshabiana moja kwa moja. Lakini ukiachilia hilo ni kwamba pia fangasi ikikaa kwa muda mrefu pia inaweza ikasababisha wale bakteria nyemelezi wanaoweza kusababisha carcinoma, yani cancer. Kwa mfano unaweza ukatengeneza kitu tunaita human papilloma virus, yani wale HPV ni bakteria wanaosababisha carcinoma au kansa kwa kizazi au kwa shingo ya kizazi pia. Na hii ni kwa sababu ya kuiacha fangasi ikakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba madhara ya fangasi ni makubwa sana na watu wengi wamekuwa wakiathirika na tatizo hili bila hata wao kujijua. Mtazamaji unaendelea kusikiliza, nisisitize tu kwamba unapoona tofauti na hasa kwenye maumbile yako ya uzazi, ni vyema ukachukua hatua mapema. Kwa sababu kwa mfano tatizo hili tunazungumzia tatizo la fungus, vaginosis na kadhalika, ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasababisha ugumba, ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha kansa, ni moja magonjwa ambayo pia kwa mfano kama kwa wanaume kama walivyosema, anaweza kusababisha ukakosa nguvu za kiume au ukashindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niombe na nisisitize jamii basi izingatie sana kupata vipimo sahihi, na magonjwa haya yanatibika. Na siku zote Kwa upande wangu nimekuwa nikisema hakuna ugonjwa usiokuwa na sababu. Magonjwa mengi ni magonjwa yanayosababishwa. Wingi wa magonjwa ambayo bado familia ya binadamu tunateseka chini yake ni matokeo ya sisi wenyewe kwanza kuvunja sheria, kanuni za afya na kadhalika. Na ndio maana ukichunguza sana, kwa mfano kama Sawanda tunatibu magonjwa mengi, na hasa baada ya kugundua kwamba ni sheria ipi na kanuni zipi za afya zimevunjwa, na kwa kutumia tu mimea, matunda, mboga mboga pamoja na maua. Kwa hiyo msikilizaji, basi ni au mtazamaji unaendelea kunisikiliza, basi nisisitize kwamba magonjwa yote yanatibika. Unajua kuna watu wameshaugua mpaka akasema huu ni ugonjwa wangu. Unakuta mtu anakuambia kwamba huu ni ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wa mtu. Magonjwa yote yapo kwa ajili ya kutibiwa. Kwa hiyo magonjwa yote yanatibika. Unapopata shida, nenda kituo cha afya, pimwa, na baada ya kupimwa tumia tiba sahihi na kwa wakati sahihi. Kama nilivyosema, antibiotics zikitumika ovyo bila ushauri wa daktari zinaweza likaleta madhara mengine, kwa sababu ni dawa ambazo pengine zinaweza zikaua hata wale bakteria ambao pengine ni normal flora bacteria, na ukakuta huna kinga kutosha na kusababisha magonjwa nyemelezi na kadhalika. Na magonjwa nyemelezi kama nilivyosema ni magonjwa kama vile wale virus wa HIVs, magonjwa kama kisukari ambao wanashusha sana kinga za mwili na vitu vya namna hiyo. Kwa ninachoweza kusema tu, mtazamaji unaendelea kunisikiliza, magonjwa yote yanatibika. Wewe unayesema huu ni ugonjwa wangu, nenda kituo cha afya kapate vipimo sahihi na tiba sahihi, ugonjwa wako utaisha. Acha kuendelea kuteseka na magonjwa. Kwa wale ambao wameshateseka sana, najua watu wameteseka, wapo watu wengi sana wameteseka, wamehangaika huku na kule, wamehangaika wakitafuta tiba, wamefika mwisho mpaka wanasema huu ni ugonjwa wangu. Sawanda Sanitarium Clinic tunapatikana nchi nzima, tiba zake zinapatikana. Lakini kwa ajili ya Mwanza tunatoka Mwanza Mandu Machinjoni. Kwa hiyo tembelea ofisini kwetu ili uweze kupata huduma za matibabu, ikiwa ni pamoja na tatizo nililolizungumzia. Sawanda Clinic tunazo tiba za magonjwa yote sugu na ya kawaida, na ni kwa kutumia tu mimea, matunda, mboga mboga pamoja na maua. Kwa mtazamaji unaendelea kusikiliza, ni kukaribisha ofisini kwetu Sawanda Clinic. Wewe ambaye umeteseka na ugonjwa, wewe ambaye unasema ugonjwa huu ni ugonjwa wangu, wewe ambaye umeteseka na sukari kwa muda mrefu, wewe uliteseka na pressure kwa muda mrefu mpaka umekata tamaa, usikate tamaa. Fika Sawanda Clinic ili basi tumaini jipya lifufuliwe kwenye moyo wako.